Acha nikwambie kijana wangu.
Eh?
Kwa hii maisha ukitaka kusucceed, avoid vitu ngapi?
Eh? Kitu moja mbili.
Vitu
Moja mbili.
mbili. Ya kwanza, pombe.
Eh? Eh? Pombe.
Uachane na pombe kabisa.
Daddy, sio unakunywanga.
Si wewe na advice ukuwe mzuri kuniliko.
Oh, oh.
Eh, achana na pombe.
Mhm.
Kitu ya pili, wasichana.
Eh. Wasichana.
Avoid wasichana. Vyovyote venye unaweza. Wasichana, mtu yote mwenye amevaa skirt, avoid, achana na yeye kabisa kwa maisha yako.
Wasichana wote. Eh? Kwa hivyo nisikae na wao.
Achana na wao kabisa. Ukitaka kusucceed kwa hii maisha, wasichana kwanza weka kando.
Eh?
Focus na chenye unafaa kufanya.
Oh, hata nikiwa shuleni nisikae na wasichana.
Hapana, achana na wasichana kabisa. Hata huko shule watafanya uanguke mtihani.
Hadi nimeshika, nimeshika.
Eh, umeshika kijana wangu?
Eh, nimeshika.
Eh, hiyo iko poa.
Ah, mtu yeyote ako na skirt sitakaa na yeye.
Eh, hiyo iko poa.
Eh.
Usikae kama mimi venye nililegea huku.
Sasa mbona utanunulia snacks nikule kidogo sweet?
Snacks za asili hiyo yenye nimekupea advice ni mzuri hata kuliko snacks.
Ah, nilikuwa
Acha kufikiria mambo ya tumbo sana.
nimesahau.
Advice yenye nimekupea ni ya maana, sawa?
Nimesahau. Lakini daddy, unajua nilikula kitambo.
Kaka njaa.
Kama kuja nataka nikwambie kitu.
Eh? Eh?
Ulize.
Eh?
Mbona siku hizi hutaki kukuja kunisaidia huku jikoni nikipika?
Eh, mami, nikwambie
Mm.
ama utaambia dadi?
Sitamwambia.
Najua dadi aniambia eti niseme ama mami utanisema kwa dadi.
Mm. Mhm. Eh, sema. Sitakusema. Eh, niambie.
Alisema ati nikienda shule nisikae na wasichana, sababu nikikaa na wasichana eti watanifanya nikifanya mtihani nianguke.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Na sasa hiyo si ni shule, sasa hapa nyumbani wapi msichana?
Si mami, hata wewe ni msichana.
Ah?
Nasema nisikae na wasichana, hata wewe ni msichana unakuanga na skirt.
Mi ni msichana, mi si msichana, mi ni mama yako.
Eh. Mami, si pia wewe ni msichana, anasema nikaa na wasichana nitaanguka mtihani. Nikae na wewe nianguke mtihani.
Hapana, hiyo ni tabia mbaya, kwenda huko ndani. Tabia mbaya.
God have mercy upon us.